Acha tu nikwambie ukweli. Mi na dad kuna ile relationship yenye tunakuanga pamoja. Unaona vitu zenye huwa anafanya akiwa na Pinky, mi huwa nafanya hivyo tu na dad.
Wewe unajua nitakufutia kofi saa hii wewe.
Eh, dad, hebu kwanza leta hiyo ring.
Wewe unajua nitakupiga. Joy, unajua nitakupiga.
Dad, leta ile ring yenye Pinky alikupea.
Joy, unajua nitakupiga.
Dad, hebu leta.
Eh?
Eh.
Wa?
Oh my God.
Asante.
Mimi nakufa, Oscar.
Nini inaendelea hapa Joy?
Sasa nimepropose kwa dad venye Pinky alifanya. Ndio mama ajue mimi na dad tunakuanga pamoja na Pinky bado tunakuanga pamoja. Si ni co-wives. Unafaa kutu accept.
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu? Kama Joy alikuwa anajua hiyo maneno yote na hajaniambia, kuna kitu ananificha. Hata kuna kitu nimekuja kufikiria saa hii, tunaweza chukua hii simu ya Joy tuone nini, tuone conversation zake na babake zinakuanga aje.
Ai, hapana.
Ebu Oscar, hebu chukua hiyo simu ya Joy.
Ai, hapana. Hapana.
Tunaweza pata kitu evidence hapo hata.
Hii simu yangu haishikwi hii yangu.
Hii simu ya nini?
Tunaweza pata
Hapana. Hebu Oscario kuja kwanza
Mwa,
Joy, Joy,
hapa.
mwache.
Eh?
Joy, kwa mpole, kwa mpole Joy.
Acha hiyo simu, acha hiyo simu ya mtoto. Acha hiyo simu ya mtoto.
Kwa nini niache simu?
Kwa nini unamchukulia simu?
Nataka tuone kama tunaweza pata evidence mimi na Oscario.
Hakuna kitu. Hakuna evidence.
Unajuaje hakuna evidence na simu si yako, si simu ni ya Joy.
Naona unamsumbua, naona unamsumbua.
Simsumbui, simu ni ya Joy. Sasa hata sijui unaingilia wapi kwa maneno ya simu.
Si ndio na wewe nashangaa kwa nini unaingilia simu? Na
Mimi nataka kuona kama tunaweza pata clue kidogo tu yao tuone
Tupe tu simu tuangalie. Yeah, conversation zao.
Ai, hapana.
juu kuna mimi kuna kitu nashuku kati yao wawili, kuna kitu wamekuwa wamenificha pia.
unataka kuona hiyo transaction ya
Not hata sitaki kuona transaction, nataka kuona vile mna communicate na Joy.
Ah, mi na dad huwa hatuongei kwa simu.
Kabisa kabisa.
Na sio leta tuone basi, leta tuone.
Hapana. Hapana, iko na vitu zangu.
Leta, hebu
Wacha tu
Hapana.
leta tuone kwanza.
tuangalie.
Oscario, hebu kwanza kuja hapa nikae karibu na dad.
Sasa hata nimeanza kuwa serious Oscario, sababu nimeona hii maneno imeanza kukua too much.
Hebu kuja hapa. Hapana. Ai, hapana.
Sasa hata umekaribia dad hapo.
Utusaidie tu simu maybe tuangalie venye mama ana suggest
Hapana.
Kama anajua kuna kitu baya, akupee simu tuone kama kuna evidence.
Unaona,
ndio tukuwe na closure at least.
Yeah.
nimekuambia watoto huwa wanapenda amani. Si unaona mama ana harass, anakimbilia kimbilia kwa dadi.
Hebu unaweza tusaidia tu.
Ai, hapana Oscario.
Mbona hutaki tuangalie?
Ai, simu yangu iko na vitu mingi.
Hii simu yake ina vitu vyake, kwa hiyo
Iko na vitu vyangu peke yangu.
Unaongea nini na simu si yako? Siwache simu iangaliwe.
ndio maana mimi siingilii simu
Si ananitetea.
Na sasa kwa nini unaongea?
yake.
Unafaa kuwa umenyamaza.
Nimenyamaza.
Haya, nyamaza, simu ichukuliwe tuone nini inaweza kuwa hapo kwa simu, kama nini vile mnaongeanga na Joy, kama tunaweza pata evidence kidogo pia. Sababu mimi
Evidence gani Mama Pinky? Mbona una wasiwasi?
sasa nimeacha kutrust kila mtu kwa hapa sasa kwa hii boma.
Mama unashuku, kwani unashuku? Sasa hiyo trust anybody?
Si trust mtu kwa hii boma.
Evidence gani nyingine unahitaji? Eh?
Hata Joy nimeacha kukutrust sasa. Nimeacha kuona wewe ulikuwa unanifichia white.
So Joy, I think the best thing unaweza fanya ni utupe simu tuangalie. Father, si ati tuna invade privacy ama nini.
Yeah.
Tunajua si tuna request na hatuwezi lazima. Unaona hata mimi sijaishika, ni mama anaishika yeye. Tuna suggest tu Joy atupe simu tuangalie ndio madhe apate closure. Si ati sidhani kama madhe anaweza shuku. Nyi wawili of course hamwezi kuwa mnalala pamoja, hiyo ni nayo najua itawezekana.
Yeah.
Lakini madhe anataka tu tuone maybe hata mnamsengenyanga na ajui. Unaona?
Hata hiyo sasa ni ya kuangalia simu kweli? Eh?
Kwa simu mnaweza kuwa mna communicate through phone, of which niko hata na mnaweza kuwa mlikuwa mnaongea mkiwa hapa na message.
Sahi tu.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuangalia.
I can never know. Nataka kuona si hiyo simu ya Joy, si ni msichana wangu?
Ni msichana wako mami.
Yeah, nataka kuona.
Basi ongea naye pole pole basi. Naona unataka kumnyang'anya. Akikubali kukupa atakupatia.
Okay, ni sawa sawa. Joy, hebu nisaidie simu yako niweze kupepua ni nini kwa hapo ndani na chenye unakuwa unaongea na baba yako.
Ai, mama, hapana.
Kama ni mzuri,
Siongeangi na dad mimi. Mimi niko na boyfriend yangu.
Saba
huwezi kuongea na baba yako kwa simu.
Hatuongei kwa simu.
mnaongeanga aje?
Mnaongeanga wapi?
Yaani si unaona sasa venye tu uko tunaweza ongea hivyo.
Na saa ile ako kazini mnaongeanga aje?
Huwa hatuongei.
Venye alikuwa US.
Huwezi kuwa uongeleshi baba yako.
Si alikuwa anaongea na Pinky.
Venye alikuwa US.
Eh.
Wewe hujaiongea na yeye kwa
Hamkuwa mnaongea?
Hapana.
simu yako.
But acha tu nikwambie ukweli. Mi na dad kuna ile relationship yenye tunakuanga pamoja.
Gani hiyo, gani?
Gani hiyo? Hiyo relationship ni gani?
Unaona vitu zenye huwa anafanya akiwa na Pinky. Ka kuoga, mi huwa nafanya hivyo tu na dad.
Hata wewe umeingia kwa hiyo mstari ya Pinky.
Kwani kuna shida?
Nini mnataka kunionyesha watoto wangu?
Mama, unaweza kuwa upei dad chenye anataka, chenye sisi huwa tunampea.
Unajua huyo mzee sasa huyu mzee sijui ameamua kunimaliza maisha yangu ama ameamua nini? Umeamua nini kwa maisha yangu wewe mzee? Juu sasa nimeona umetaka kutambarisha familia yangu.
Nimeamua.
Ebu madhe kidogo.
Hapana, sitaki.
Tutulia tu, unajua hata hatujui kenye inaendelea hapa. Unamaanisha relationship ya father na daughter ama?
Eh, hapana. Yaani tuko
Sema tu directly, tusi waste time ya mama hapa.
Ongea, wacha kustama hapa, ongea. Unastama nini sasa?
Dad si unitetee hapa na wewe.
Muongee sasa, niko hapa na ngojea majibu yenu.
Mama ameshakuwa wazimu sasa.
Kiaje father?
Muongee, niko hapa.
Amekubana sasa, na wewe umeropoka. Sasa umeharibu kila kitu.
Amebana Joy.
Amebana Joy sasa. Joy ameropoka. So umesikia vile Joy ameongea hapo? Sasa huyu mama tutampeleka wapi sasa?
Tuambieni nini inaendelea?
Lakini si mama, unaweza kuwa wewe chenye si tunapea dad umpeangi.
Nini hiyo mami?
Nini hiyo mnapea dad?
Haumridhishi na si tunamridhisha.
Oh my God. Hebu sikia watoto wangu vile wameharibika. Oscario, hawa watoto nitapeleka wapi wote? Inakaa wote wameingia mstari ya baba yao, wanalala na baba yao.
Tutakuuliza swali moja tu.
Kisa na maana ni nini mzee? Kisa na maana ya kulala na watoto wako wote ni nini?
Mzee.
Ndio.
Mzee. Okay, before nikuje kwako. Kuwa serious. Unajua unakaa unika uko serious inakaa stories za ajabu. Uko serious kenye unasema mama?
Niko serious. Si chenye tunapea dad mama hawezi mpea.
Nini hiyo mnapea dad enye mami ana?
Surely.
We have everything.
I don't have everything.
Ni
Hatujasema, sijasema una. But si we always make him happy.
How?
In which way?
Unashinda job. Unashinda job. Dada akikuja na tupata kwa nyumba. Ni si tunamridhisha. Temenye wewe utaki.
Kwa hivyo Joy anajua, Pinky anajua wewe unalalanga na baba yake bado.
Eh, anajua.
Kwa mnajuana kwa hiyo boma.
Eh.
Mimi tu ndio niko hapa pembeni peke yangu, mnaniona mjinga sana, mnasema ona huyu amepita. Wacha apike chai aende kazini. Tubaki kwa nyumba tujifurahishe.
Joy sasa naye punguza maneno. Watu wasianze kusema tena huyu mzee.
Wacha aseme yote. Sema yote yenye mnafanyanga. Saa hii nataka kujua.
Sasa nitakwambia nini?
Yote yenye mnafanyanga na baba yenu, mniambie hapa saa hii. Tuachanie hapa saa hii. Na uharakishe.
Hatuwezi kuachana na mama yako.
Hamwezi achana.
Wewe unajua nitakufutia kofi saa hii wewe.
Eh.
Wewe unajua nitakupiga.
Dad, hebu kwanza leta hiyo ring.
Joy, unajua nitakupiga.
Dad, leta ile ring yenye Pinky alikupea.
Joy, unajua nitakupiga.
Ah, mama wewe tulia hadi wewe.
Hii si
Nitulie.
Ah, unaona?
mama yako atakuwa wazimu zaidi.
Ai, atulia kwanza. Wewe mother tulia kwanza. Dad, hebu leta.
Eh?
Eh.
Oh my God. Mimi nakufa, Oscario. Hii ni maisha gani?
Nini inaendelea hapa Joy?
Hii ni boma gani ya mashetani?
Nini inaendelea hapa Joy?
Sasa nimepropose kwa dad venye Pinky alifanya. Ndio mama ajue mimi na dad tunakuanga pamoja. Na Pinky bado tunakuanga pamoja. Si ni co-wives. Unafaa kutu accept.
Watoto wangu ni makowife wangu.
We venye
Watoto wangu nimezaa. Nimebeba mimba miezi 9 nikawazaa. Wamekuwa makowives wangu.
Venye wewe ni mdogo hivyo Joy?
Eh, mimi ni mdogo kwa mwili, but huku chini mimi si mdogo.
Oh my God.
Huyu ndio favorite child wako mama?
Imagine. The only mtoto nilikuwa najua hizi ni saliti ni Joy. Kumbe hata yeye aliingizwa kwa hiyo ushetani na baba yake.
Kwani like
Lakini kiini ya hizi vitu zote ni baba yake. Sababu hakuna mtoto anaweza amka siku moja aseme dad nataka kulala na wewe. Lazima baba yake ndio aliwaanzishia.
Ni ile siku alitupata. Kwa hiyo na yeye alikuwa
Ndio hata yeye akasema nataka aonjeshwe.
Alikuwa amekuwa attempt. Yeah.
Kwa nini uliona?
Dada alifanyia Pinky vitu nzuri. Pia mimi nikatamani. Nikakuwa
Oh
Pinky ndo Pinky
jealous.
my God, oh my God.
alikuambia?
Eh.
Nini hizo nzuri?
Oh my God.
Saa si venye mtu hufanya na mtu mwingine.
How? Eh?
Okay, madhe, nikuulize swali. Juu sielewi, nikaa kuna vitu hazieleweki. Madhe, huu ni mtoto wako?
Mtoto wangu kuzaa, kubeba na hii mimba na hii tumbo yangu miezi 6 na nikamzaa na nikamlea mpaka hapo wamefika.
Huu ndio baba yao real?
Huyo ndio baba yao real, baba yake mzazi.
Mbona inakaa unachukulia hii kitu kama mzaha? Uko serious?
Si niko serious. Mama anafaa kutu accept, si niko wives wake mimi na Pinky.
Siwezi wa accept.
Ai. Fathe, hebu fafanua nini inaendelea hapa na Joy.
Yeah.
Juu inakaa ni kama jokes, si juju hata kaa yako serious.
Sasa vile nimepanga ni kama vile niliongea mwanzo. Mama tutamwacha na nyumba yake akae kwa amani. Mimi nitahama na Pink. Na Joy atakuwa anamsaidia kuangalia mtoto pale. Kwa hiyo mama atakuwa tumemwacha na amani, si ndio mama Pink?
Heri muende mkaishi peke yenu na wewe uende ukakuwe maid, ulelee Pinky mtoto wake, ama uende uzae wako pia.
Huyo na boyfriend wake.
Kwa hivyo hamwezi zaa na yeye vile umezaa na Pinky.
Hatuwezi zaa na yeye.
Na boyfriend yako ni mgani? Na sijai muona.
Boyfriend yangu ako majuu.
Majuu ni kusema aje?
Boyfriend yangu alienda US.
Kwa hivyo aliorganiziwa na baba yako.
Hapana, venye alienda US hadi mimi niliona sasa nikuwe in relationship na dad.
Na si pia dada anakuwaga huko US?
Na si huwa anaenda na anarudi. Hajakaa sana kaa boyfriend yangu.
Kwa hivyo dad ndio aliorganize boyfriend yako aende majuu, ndio alimtafutia hizo mapapers.
Ndo abaki na wewe ama?
Sasa hapo sijui.
Ndio ya huko.
Hapo siwezi explain.
Fathe, huu ndio last born wako ya?
Huyu ndio last born.
Ay, hapana, mimi kuna venye siamini mambo.
Huyu ndio last born. Sasa hata alikuwa analia, daddy, vile ulikuwa unafanyia Pink na mimi naomba unifanyie hivi.
Like analia machozi.
Analia machozi. Sasa huruma tu ya mzazi.
Na bado unampea 150,000.
Nilikuwa nimempatia lakini bado alikuja akalia. Akaniambia naomba unifanyie vile ulifanyia Pink.
Wewe ndio uliambia fathe?
Hivyo ndo nilimwambia.
Hebu sema venye ulisema.
Dad, unaona chenye tu ulikuwa unafanyia Pinky, naomba tu unifanyie hivyo. Si unajua nakupenda.
Sure. Huyu ni mtoto wangu anasema hivyo.
Sasa utafanyaje kama wewe Oscario? Mtoto wako na unajua amebeba siri yako.
So pia kuna venye alikutisha usipomfanyia hivyo anaweza atakuja kushtaki kwa mama.
Yeah, sasa hapo alisema pamoja na kunipatia hiyo pesa, na hata hiyo pesa ni kama nimetumia imeisha. Lakini sasa na mimi nimekuwa na feelings na wewe.
Oh my God. What?
Kweli baba, like serious, ni serious, ni serious.
Hii ni dunia gani tuko? Hii ni dunia gani tuko, Oscario?
Ndio ukweli huo, ndio maana tuko hapa sasa. Huo ndio ukweli. Nimelala na msichana wangu huyo Pink na Joy. Kwa sasa Pink nimezaa na yeye. Huyo ana boyfriend wake.
Sasa boyfriend wako akijua atasikiaje?
Si tunaachana.
So you choose your dad over your
Mnaachana.
I chose my dad over my boyfriend.
boyfriend
Oh my God.
anytime, any day.
Yeah.
Dunia imeisha.
Nitaishi na wao tu watoto wangu.
Dunia imeisha. Oscario. Hapa naona dunia imeisha. Hakuna dunia ingine tunangojea kuishi.
Nitakaa tu na watoto wangu niishi nao basi wakae na amani.
Watoto wawili hapana.
Naishi na watoto wangu sasa. Hawa ni watoto wangu. Unaishi na watoto wako.
Mzee, oni maybe hata ni maybe ka shetani fulani inaingilia kwa hii familia. Juu inakaa huyu ako perfectly fine, hata nikaa haichukuli kama mzaa.
Unajua Oscario, mom huwa pay dad peace.
Kiaje na hata wakai pamoja.
Of course hawakai pamoja, but mom huwa anasikiza tu watu then anakuja anatetesha dad. Na nisi tunakaa na dad. So nisi tunamjua sana kuliko mom mwenyewe.
Anasikiza vitu watu wanamwambia kuhusu dad.
Nimekuzaa na huyo baba yako na simujui vizuri, wewe ndio umekuja kumjua kuniliko.
Sisi tunamjua vizuri.
Umekaa na baba yako miaka ngapi?
Sijakaa sana since nizaliwe hadi saa hii.
20 years. Na mimi nimekaa na yeye for almost 30 years.
But huwa anashindanga job.
Kushinda job imaanisha ati simjui.
Namjua zaidi tena zaidi sana vile mnafikiria mnamjua.
Basi mambo yameshakuwa hivyo, hatuna la kufanya, watoto wameamua. Mimi nitafanyaje?
I think before niite nani, before niite Pinky, itabidi nitafute daktari hapo. Unaona madhe?
Wakili au wapimwe akili.
Kwamba
Tujue ni wako nomo ama akili ilikimbianga ikaenda.
daktari wa aina gani
Daktari tu ni mtu wa Mungu, atakuja aseme nini.
aje kutuambia?
Kama una kwanza
Atuangalie tukiwa na shida gani.
Mimi naona hatuna shida, tuko sawa.
Oscari hapa inataka maombi. Maombi ndio hii boma inataka maombi.
Before niite huyo Pinky.
Na maombi inataka daktari akuja apime hao watu wote kama akili zao ziko timamu. Yeah. Hao wanaweza kuwa tuko na watu wa Mathare hapa na hatujui.
I think daktari kitu ya kwanza atasema, atakuambia wewe kama watoto ni wako ama si wako, and then from hapo atajibu mam, tujue is this normal na hii like nini, pepo gani inaendelea kwa hii family. Juu mzee unasema uko sawa, ni normal, wewe huoni shida.
Mi niko sawa kabisa, sioni shida, niko sawa.
Si bora hajatoka nje ya ndoa.
Niko ndani ya familia,
Ako ndani ya familia, hajatoka nje. Ama dada hapo kuna shida?
hakuna shida.
Hajatoka nje, ako ndani ya familia.
Sasa okay, plan ni gani? Like the finish line itakuwaje kwa hii relationship yako na father? Father amekuachana gap ya more than 30 years probably ama 20. Itakuwaje sasa? End game ni gani?
Hatuwezi achana, ishakuwa ishakuwa. So itabidi mama accept. Kaa anataka kuenda aende. Tutalea mtoto wa Pinky na dad tutamtunza.
Kama nataka kuenda niende. Kama nataka kufanya kwenda nifanye nini?
Uende.
Mumbaki na baba yenu. Nataka kuuliza mzee, nini imefanyika? Mimi nimekufanyia nini mbaya?
Hujanifanyia kitu kibaya, hakuna.
Mimi nisikufanyia madharau. Na kuanga na time yako
Kidogo kidogo.
kidogo kidogo nikusema aje?
Siku hizi kazi zimekuwa nyingi sana kwako.
Siku hizi. Na hiyo kitu ijaanza siku hizi, imeanza kitambo.
Yeah.
Siku hizi kazi zimekuwa mingi.
Yeah.
Aya, mapenzi yenu na watoto wangu wako yajaanza siku hizi, yalianza kitambo.
Yalianza kitambo.
Na hiyo kitambo kwa nini ili happen ndio ukaanzisha? Nini ilifanya ndio ukaona heri ukimbilie wasichana wako?
Ni ule ukaribu tu wa kuwa na watoto. Sasa baada ya kuonja penzi la Pinky,
Ukajua mapenzi yote inakuanga kwa watoto.
Joy alituona. Sasa si nimekuambia alilia akasema daddy usipo.
Sasa mimi hebu nikuulize, kijana wangu akuja nililie, nimpende. Naweza penda kijana wangu kweli? Nimezaa na mtu, nimemzaa, nimembeba miezi 9.
Mko na mtoto kijana pia?
Tuko na moja lakini ni mkubwa.
Na akisikia hizi vitu atasema nini?
Hata sijui atafanya nini. Mimi hata sijui atafanya nini.
Father, kuna swali mami ameuliza hapo. Okay, uko na mtoto kijana kwanza?
Tuko na mtoto kijana.
Huyo mtoto kijana akikuja atongoze mama yake na alale naye, we kama babake utasikiaje?
Mimi kama babake
Naona inasumbua hiyo swali.
inasumbua, lakini kwa sababu mama pia ninampenda na ndio maana sijampatia talaka. Nitamwambia bana, nenda utafute mke wako, huyu ni mke wangu.
So hutakubali.
Sitakubali, kwa hiyo hawezi kuingia hapo.
Na mbona wewe unataka nikubali ulale na wasichana wako na mimi niko hapa, mimi ni mama yao?
Kwa sababu sasa mimi ni mwanaume. Mwanaume unaruhusiwa kuoa wake wa zaidi ya mmoja.
Nani
Unaruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja.
sikatai mwanaume.
Na mimi sijaenda nje. Niko ndani ya familia. Nalea watoto. Na familia yetu inaendelea vizuri. Kwa hiyo inabidi ukubaliana na hiyo hali.
Hapo itabidi tu madhe, nitatafuta daktari atupe siri zenye ziko kwa hii familia, and then from hapo tutajua venye tuna proceed, si ndio?
Ndio.
Siko sawa hivyo?
Iko sawa.